Habari zenu ndugu waandishi wa habari, natambua uwepo wenu kwa kuitikia kwa mwitikio mkubwa na kuja kwa wingi, nashukuru sana. Kwa heshima kubwa, napenda kujitambulisha rasmi kwenu. Mimi ni Joshua Lucas, mwana CCM halisi, mzalendo na kijana mwenye moyo wa dhati wa kulitumikia taifa letu kupitia nafasi ya ubunge wa jimbo la Mbogwe kwa chama chetu cha Mapinduzi. Ndugu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa chama, waandishi wa habari na wananchi wa jimbo la Mbogwe, habari za kazi za maendeleo. Awali ya yote, nimeamua kuchukua fomu ya kugombea ubunge ili kuletea wananchi maendeleo ya kweli na kushirikiana nao, kuwasikiliza na kusimamia rasilimali kwa maslahi ya wote. Nimesimama mbele yenu si kwa kutafuta cheo, bali kwa nia kweli ya kutoa mchango wangu katika kuleta maendeleo ya watu wa Mbogwe. Nimeamua kujitosa kwenye kinyang'anyiro hiki baada ya kusikiliza sauti ya wananchi, kuona changamoto zilizopo na kuamini kwa kushirikishwa na kushirikiana tunaweza kuleta mabadiliko chanya. Lakini pia mimi binafsi nasimamia misingi ya haki, usawa, uwajibikaji na maadili mema ambayo CCM imekuwa ikisisitiza.
Ni kwa nini hasa umeamua kugombea katika kiti hiki cha ubunge?
Nimeamua kugombea kwa sababu nina uwezo, maarifa na nina nia ya dhati ya kuwatumikia wananchi, na nimeguswa na changamoto wanazozipitia wananchi katika jimbo letu, na kwa kushirikiana na serikali nitaweza kusukuma mbele ajenda ya maendeleo endelevu. Maono yangu ni kuona Mbogwe mpya ambayo kwanza kabisa Mbogwe yenye barabara bora, shule zenye vifaa na huduma bora za afya. Lakini pia Mbogwe ambao vijana wanapata ajira kupitia kilimo, biashara, teknolojia ya habari na mawasiliano.
Una maoni gani kuhusu mbunge aliyekuwepo katika jimbo unalogombea, mheshimiwa?
Mheshimiwa aliyepo amefanya kazi kadri ya uwezo wake, tunamheshimu. Hata hivyo, demokrasia inatoa fursa kuchagua kiongozi mwingine mwenye maono mapya, nguvu na mbinu mpya ili kuendeleza mema yaliyofanywa na mtangulizi au mbunge aliyepo sasa hivi.
Mheshimiwa Joshua, ukipata nafasi ya kuwa mbunge katika jimbo la Mbogwe utaanza na nini haswa?
Kwanza kabisa nikipata ridhaa kupitia chama changu na pengine nikapata nafasi ya kuwa mbunge wa jimbo la Mbogwe, kwanza kabisa nitaanza kukutana na wananchi wa kata zote na kusikiliza kero zao na kupanga vipaumbele vya maendeleo kwa kushirikiana nao kwa kutoa vipaumbele vyao katika nyanja za elimu, afya, barabara, ajira kwa vijana na masuala mengine yote muhimu vitakuwa vipaumbele vyangu.
Una sera gani mahususi kwa vijana na wanawake?
Tukizungumzia vijana na wanawake, kwanza hizi ni special groups, ni makundi maalum. Kwa sera yangu kubwa kwamba kwanza kabisa ninaamini kwamba vijana na wanawake ni uti wa mgongo wa maendeleo, na nitalenga kuwawezesha kwa mikopo midogo, mafunzo ya ujasiriamali na kuhakikisha wanashiriki kikamilifu katika shughuli za kiuchumi na kijamii. Lakini vile vile natamani kuiona Mbogwe ambayo wanawake wamewezeshwa kiuchumi kwa mikopo, mafunzo na heshima katika nafasi za uongozi. Lakini pia Mbogwe yenye ushirikiano wa kweli kati ya mbunge na wananchi katika kupanga na kusimamia miradi ya maendeleo. Lakini nachukua fursa hii kuahidi kuwa nikiwa mwakilishi wenu nitakuwa mtumishi wa watu na si mtawala wa watu. Lakini nitakuwa daraja kati ya wananchi na serikali.
Ujumbe wako kwa wanachama wa CCM na wananchi kwa ujumla ni upi?
Ujumbe wangu kwa wana CCM na wanachama kwa ujumla, kwanza kabisa naomba ushirikiano na baraka zao katika safari hii, na naamini uadilifu, kujituma, kusikiliza na kushirikiana nanyi pamoja tunaweza kuleta mabadiliko chanya. Naamini Chama cha Mapinduzi kitaendelea kwa chama kinachoongoza kwa kushughulikia changamoto za wananchi kwa vitendo. Lakini nitahakikisha kuwa maamuzi yanatokana na sauti ya wananchi na sio matakwa ya mtu binafsi. Naomba heshima hii kutokana na chama changu na kuahidi kwamba sitakisaliti chama changu, sitawasaliti wananchi na sitaisaliti dhamira yangu ya kweli ya kuwatumikia kwa moyo wote. Vilevile ningependa kumshukuru Rais wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutoa mwanya na kuwamotivate vijana wengi kuingia katika kuomba nafasi, kugombea na kuomba nafasi mbalimbali za uwakilishi wa wananchi kama vile ubunge na udiwani. Na tumeona katika serikali yake ya awamu ya sita amewaamini vijana zaidi katika kufanya shughuli mbalimbali na wameleta matokeo chanya. Naomba ridhaa yenu, naomba sapoti yenu, naomba kura yenu, kwa pamoja tujenge Mbogwe kupitia Chama cha Mapinduzi. Mimi kama kijana ambaye nimetia nia na nimechukua fomu kwa ajili ya kuomba ridhaa ya kuwa mbunge wa jimbo la Mbogwe, nitashirikiana na serikali yangu katika kushauri na kuhakikisha kila mwana Mbogwe anapata matunda chanya, hasa kutokana na uongozi wa vijana wapya ambao wana damu changa na chachu ya maendeleo.
Kwa jimbo la Mbogwe, mkoa wetu pamoja na taifa kwa ujumla. Asante sana.